So dakta, asante mwenzangu Bramwel Bwire kutoka kwenye kaunti ya Kisumu akituletea tu hisia za wakazi wa kaunti ya Kisumu kufuatia mfumko wa bei za bidhaa za petroli kama vile petroli, dizeli na mafuta ya taa baada ya kupanda kwa bei hizo hapo jana. Tuelekee kwenye kaunti ya Kakamega. Kumbuka kwenye kaunti ya Kakamega, mtazamaji, vile vile gavana wa kaunti hiyo atakuwa anaapishwa hii leo, hafla ambayo tayari imeshaanza. Gavana mteule wa kaunti hiyo Fernandes Barasa na vile vile naibu gavana Ayub Savula watakuwa wanakula kiapo na kuchukua hatamu ya uongozi kwenye kaunti ya Kakamega. Ni hafla ambayo tayari imeanza na naarifiwa kwamba tayari wameshakula viapo, lakini tuvuke moja kwa moja tupate kujua sasa hivi hafla hiyo inayoendelea ni yapi ambayo yanajiri.
Tuweze kupeana nafasi, gwaride litaweza kupita hapa mbele,
Songa tu hivi kidogo hivi nyuma.
tupeane nafasi.
Azin, usonge nyuma kidogo. Usonge nyuma kidogo tupate sisi wote. Huyu jamaa hapo mbele.
Kumbuka matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kwenye runinga ya West TV, hali kadhalika TV Magharibi na vyombo vya habari vya humu nchini na hata kwenye mitandao. Wanachukua hatua za haraka sasa ili kuweza kuondoka uwanjani, na tayari kama unavyoona rasmi Gavana Fernandes Barasa ameanza kazi. Gaudensia, uandae sehemu yako ya burudani, ujiandae Gaudensia. Mama Otipa, ujiandae. Wanakuja kwa utaratibu wa haraka kidogo, kama nilivyokueleza hapo awali, gwaride linaongozwa naye Inspector Rebecca Ngome. Nyuma yake unamwona Parade Adjutant Inspector Esther Oyalo ambaye ni Kala Officer. Inspector William Mulama ni Parade Adjutant. Band Master pale Inspector Agri Musioni, Parade RSM Senior Sergeant Kennedy Angaha, Drum Major Corporal Wangara Benjamin. Kikosi cha kwanza pale mheshimiwa kinaongozwa na Inspector William Mulama na Sergeant